Sasa maandiko yanasema hapa, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Ambapo hapo anamnukuu Mungu mwenyewe akiwa anasema kwamba kama wale watu aliowaita, aliowapatia neema ya wokovu, inatakiwa wawe watakatifu kama jinsi ambavyo Mungu ni nani? Ni mtakatifu. Sasa utakatifu ni nini? Holiness, origin yake kwenye neno la Kiebrania ilikuwa mshakusikia kwenye KADOSH, KADOSH, ndio? Mnafahamu huyu? KADOSH, the Holy One. Maana jina mojawapo la Mungu mtakatifu, mtakatifu. Sasa hiyo maana yake kuna hiyo neno KADOSH ina pande hizi, pande mbili. Upande wa kwanza ni separation from sin. Are you together? Alafu upande wa pili ni dedication to God. Mwambie mwenzako separation from sin. The second thing is dedication to God. Sasa hii separation from sin kinachotokea ni kwamba damu ya Yesu inamtakasa mtu, lakini kuna vitu ambavyo mtu anatakiwa afanye ili ajitenge na nini? Na dhambi, ili aweze kuishi maisha gani? Matakatifu. Shetani huwa ana mikakati au tunasema system ambazo zinaweza kumfanya mtu mpaka afanye nini? Afanye dhambi. Na ndio maana leo yani tokea asubuhi mpaka jioni unaweza ukakuta kila sehemu unapopita unakuta shetani ameweka nini? Mtego. Sio, unaelewa ninachosema? Maana yake ni mkakati ambao ameuweka ambao kwenye maisha kila siku kuhakikisha kwamba sehemu yoyote ambayo mtu anakwenda akutane na mtego aingie kwenye nini? Kwenye dhambi. Kwa hiyo mtu anakwepa hii, anakwepa hii, anakwepa hii. Asipokuwa makini anaanguka. Shetani anamwekea nini? Mkakati. Kwenye TV, kwenye simu, jioni, watu wanaishi nao. Sehemu zote ameweka nini? System. Maana yake ni kwamba hata Mungu ametuwekea sisi system ya jinsi ya kufanya ya kuishi ili tuweze kuishi maisha matakatifu ndani ya dunia yenye nini? Yenye dhambi. Sababu ukiokoka hautolewi duniani, unaendelea kuishi wapi? Ambayo dunia imejaa nini? Dhambi. Ukiokoka mwili wako haubadiliki, unabakia mwili ule ule ambao una asili ya nini? Ya dhambi. Sasa tunaangalia ni vitu gani ambavyo sisi kama watu tuliokoka tunatakiwa tuvifanye kujitenga mbali na dhambi.
Amen.
Sawa?
Amen.
Sasa kitu cha kwanza andika. Kitu cha kwanza andika, kuepuka marafiki wabaya na kuambatana na marafiki wazuri. Kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza Biblia inasema Mungu ambaye huharibu tabia njema. Sasa okay, kwenye Kiingereza wameandika bad what company. Sawa, na watu walichokuwa wanazungumziwa hapa sio mazungumzo, ni nini? Marafiki. Wale watu ambao unazungumza nao si marafiki. Sababu watu ambao marafiki wataanza kufanya kuzungumza nao. Ndio maana akaendelea mbele akasema enendeni kwa akili, kwa sababu kuna watu wengine hawamjui nani? Hawamjui nani? Mungu. Maana yake ni company ambayo uko nayo. Sasa company ambayo sisi watu tuliokuwa na kwa nayo inaweza ikatuathiri positive au negative. Bad company ruins moral character. Marafiki wabaya huwa wanaharibu tabia nini? Tabia njema. Ni kama unapoweka virus kwenye kompyuta. Baada ya muda unasikia tu mafaili ya nini? Yamecorrupt, yameharibika. Nini? Kuna vitu vimeingia ambavyo havitakiwa kuingia. Kuna watu ambao wanashindwa kumaintain tabia ya utakatifu kwa sababu ya marafiki ambao wanakuwa nao. Au unakuta wewe ni mwanafunzi, wewe criteria yako ya kuchagua rafiki ni hela. Yaani unaangalia rafiki mwenye hela. Au wewe criteria yako ya kuchagua rafiki nini? Ni anaonekana yeye chekesha. Sasa wewe ananichekesha sana, nikaa naye nacheka. Kwa hiyo ndio yani ndio kitu chako cha muhimu ni kupata rafiki. Hapo nakuja watu wazuri, sawa? Tuko pamoja? Yaani hapo unapoongea maana yake kwanza utafakari marafiki zako, kwanza kuangalia cheki yako company. Sawa? Sababu marafiki wazuri huwa wanamuongoza mtu katika njia ya haki. Lakini marafiki wabaya huwa wanamuongoza mtu katika njia ya nini?
Uovu. Mimi huwa nakuwa na kwamba nikiona sehemu nikiwa na rafiki ambaye sina uwezo wa kumbadilisha, nikijaribu kumbadilisha nikashindwa, anakuwa sio rafiki yangu, anakuwa ni mtu ambaye tunafahamiana naye, lakini sio rafiki yangu. Kwa hiyo marafiki wa aina gani? Unakuwa na rafiki ambaye yaani kuna watu ambao yaani ukimwangalia yeye na marafiki zake, yaani ni vitu ambavyo haviendani. Sasa unakuwa unashangaa kwamba imekuwaje huyu amekuwa rafiki yako? Ukiangalia impact ambayo umefanya kwake hakuna, lakini impact ambayo umefanya kwako inaonekana. Yaani jinsi anavyo compromise na wewe unaanza compromise. Ulikuwa hujui kama watu wako na chat usiku, kaka na dada, yeye ndo atakufundisha, unalala unaona tu. Unakuwa una furaha kabisa. Hapa anachapa spidi. Aina fulani japokuwa sio marafiki zako. Tuko pamoja? Ndio maana pia kwenye kitabu cha Mathayo kwa Mathayo 18:17 inasema ole wa ulimwengu sababu ya mambo ya kukosesha. Na kwenye Biblia wameandika vizuri kwamba sin that makes people to sin. Maana yake kuna vitu ambavyo huwa vinamfanya mtu afanye nini? Dhambi. Yaani dhambi huwa inatokea automatically. Kama jinsi ambavyo utakatifu hautokea automatically. Unatokea kwa mikakati. Ndivyo ambavyo dhambi huwa inatokea nini? Automatically. Kuna vitu ambavyo Biblia inaita the sin that cause people to sin. Akasema ole wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, mambo ambayo yanaweza kufanya watu waingie kwenye nini? Kwenye dhambi. Kwa hiyo mojawapo ni mazingira ya dhambi. Mazingira ya nini? Ya dhambi. Mimi nimeshuhudia watu wengi ambao walikuwa ni watu wazuri wameingia kwenye dhambi kwa sababu walikuwa wana entertain mazingira ambayo hayamleti utukufu wa Mungu. Yaani unajua baba, ule mtoto amemwambia kwamba usikae sehemu fulani, lakini Biblia imesema kwamba barazani, shauri katika njia ya sirati. Inamaanisha mazingira fulani ambayo hayampi Mungu utukufu. Mazingira ambayo yanaweza yakutengenezea wewe system nyingine ya maisha. Alafu ukiwa umeadapt bila kufanya bila kufahamu. Wapendwa, tuko pamoja? Kwa hiyo wewe inatakiwa uwe sensitive sana na mazingira ambayo unakuwepo. Tuko pamoja?
Amen.
Inatakiwa nini? Sensitive. Kwamba mimi haya nakaa hapa. Au haya mazingira yakoje? Yanaweza aka affect kiroho changu positive au negative. Tuko pamoja? Wengine hapa wanaangalia matamthilia ya mapenzi. Kuangalia TV sio dhambi, si ndio?
Ndio.
Haya, unaangalia kitu gani? Sema katika jina la Yesu. Kuanzia leo. Mazingira mabaya.
Mazingira